Bwana Yesu mchungaji.
Oh, Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Oh, Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Kweli. Oh, Yahweh ni Mungu, Yahweh inua. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Hey! Kweli. Oh, Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Hey! Oh, Yahweh bariki, Yahweh inua. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh anaweza, Yahweh fungua. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Hey! Yahweh bariki, Yahweh anaponya. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Huyo. Yahweh Mungu, Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh,
Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh anaweza, Yahweh bariki. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Hey! Oh, Bwana Yesu mchungaji mwema.
Bwana Yesu mchungaji mwema.
Oh, Bwana Yesu mchungaji mwema.
Bwana Yesu mchungaji
Mwema mchungaji, mwema mchungaji mwema.
Bwana Yesu mchungaji
Mwema mchungaji, mwema mchungaji mwema.
Bwana Yesu mchungaji mwema.
Bwana kwa nyumba yangu mchungaji mwema.
Bwana Yesu mchungaji mwema.
Bwana kwa watoto wangu mchungaji mwema.
Bwana Yesu mchungaji mwema.
Bwana kwa kazi yangu Yesu mchungaji mwema.
Bwana Yesu mchungaji mwema.
Oh, Bwana Yesu mchungaji mwema.
Bwana Yesu mchungaji mwema.
Oh, ulilanga.
Yangu.
Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe. Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha
Leo mnenaji.
Waite kwa majina zao Mungu wangu, waite kwa majina zao Mungu ishie, waite kwa majina zao Mungu wa Israeli. Unawajua mahali walipo Baba, wamesambaratishwa Mungu wangu, wameangamizwa Jehova. Umefika saa mfalme wa ajabu, tunakuhitaji kwa mchana siku ya leo. Kutana na kila mmoja Mungu wangu, kutana na kila mmoja Mungu ishie, usije ukamrudisha katika kikao chako Jehova, warudishe katika nyumba zao Baba, warudishe Mungu ishie, Mungu wa Israeli. Asante Mtakatifu, asante Mungu, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova Shalom, asante Mungu usiyeshindwa, asante Mungu usiye mtakatifu, takatifu, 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 takatifu.
Nakushukuru Bwana. Asante. Asante Yehova, asante Mungu mweza yote.
Asante, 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 asante Mungu ishi, asante Baba,
Asante, tukaweze kuamini, tukaweze kuomba kwa ajili ya mnenaji wetu wa siku ya leo.
asante.
Baba ishi milele, Mungu aketie katika kiti cha enzi Jehova, masaa haya ambayo umetuandalia tumeweza kufika kati ibada hii Bwana.
Bwana.
Tulipofika mahali hapa Jehova, tumeweza kuita jina lako, tumeweza alika uwepo wako kati ibada hii Bwana, tumeweza kuona mkono wako Bwana, tumeweza kutukuza, tumeweza kuinua katika nyimbo Bwana, tumeweza kuhimidi jina lako Bwana, tukisema hakika wewe ni Jehova.
Bwana. Yes.
Imefika ni masaa ya mnenaji wako mtumishi ambaye umemtenga ni kwa ajili ya masaa haya Bwana, kusimama kati ya mioyo ambayo umeweza kutengeneza siku ya leo Bwana.
Bwana. Bwana.
Baba, namkabidhi mbele zako Bwana, ukaweze kuandaa neno hili, takapoguza mioyo hii Jehova likaweze kubarikiwa.
Yes. Bwana majeshi.
Kila atakayesikia neno hili Jehova akapata kuinuliwa, atakayesikia akiwa mnyonge Jehova ukapata kumuinua.
Yes. Bwana.
Walio wagonjwa kupitia neno hili ukaweze kupata uponyaji Bwana. Baba, ukaweze kubariki ibada hii, takasa, inua kila mmoja ambaye amefika mahali hapa Bwana.
Yes.
Kila nguvu za giza kati ya ibada ukapate kuondoa, kila pingamizi kati ya neno hili Jehova ukapate kuondoa.
Yes. Bwana.
Tutende mema maana unaweza.
Yes.
Achilia kibali kati ya neno hili, nisiloomba Roho Mtakatifu kapate kuomba.
Bwana. Yes.
Kwa Yesu naomba atakuamini.
Amen.
Amen.
Asante. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile pepo linasumbua itaondoka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mlete huyo mtoto hapa. Asante. Ulipotoa ushuhuda, nalo pepo linataka kujionyesha ati linaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana.
Tunaombea huyo mtoto kafanye mama akatulia akasikia injili.
Bwana majeshi.
Kwa sababu saa kidogo nje, saa kidogo nje. Baba wetu ulio juu, tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunasema ni asante.
Yes.
Angalia Bwana mabwana, mama alipofurahia kwa ajili ya uponyaji wa mtoto, shetani ndio tena anajiinua kupitia kwa mtoto, kupitia kwa kikosi.
Bwana.
Haiwezi kufanya mama akatulia akabale kusikia injili. Kuanzia sana wakati huu tunakemea hili pepo katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Pepo toka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Pepo ya kikohozi tunakunasa sasa, tunakuteka nyara, tunakukemea katika jina la Yesu Kristo.
Hai.
Sana wakati huu Bwana ukabali kujidhihirisha kweli ni Mungu, ili pepo likabali kuondoka, mama akatulia akabali kusikia injili, mtoto akakaa akabali kusikia injili, kwa sababu wewe ni Mungu.
Bwana wa Yes. Kwa jina la Yesu. Bwana. Bwana. Yes.
Asante Mungu kwa maana enda kutenda.
Yes.
Kwa Yesu nimeomba, amen, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sana wakati tunataka tusikie kwa Bwana. Hili pepo nianze kusumbua, ati mama asikie injili. Hata ametoa ushuhuda, sasa ninataka kujifanya hadi imekasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pepo hauna uwezo, hauna nguvu.
Amen.
Bwana Mungu ako na uwezo, ako na uwezo, ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wote tunawakaribisha kwa ajili ya neno la Bwana la siku ya leo.
Hallelujah. Yeah.
Neno letu la Bwana tunapata kwa kitabu ya Zaburi. Zaburi 38 ya 6.
Biblia inasema
Ehe.
nimepindika na kuinama sana.
Ehe.
Mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika.
Bwana Yesu Asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema, Daudi akasema, nimepindika mchana kutwa hata usiku, ninatembea mchana nikiwa nimeinama. Kwa sababu ya nini? Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninatembea nikiwa nimepindika, nimeinama, sina furaha, sina amani kwa sababu ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtumishi wa Bwana.
Maana viuno vyangu vimejaa homa.
Kwa maana viuno vyangu vimejaa homa. Homa imejipenyesha, magonjwa imejipenyesha kwa watumishi wa Bwana. Neno la Bwana linasema nimetembea kama nimepindika. Iwenda ni kazi inaweza fanya, unatembea kama umepindika. Iwenda ni nyumba inaweza fanya, unatembea, umetembea ukiwa umepindika. Siku ya leo iko uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimetembea nikiwa nimepindika, sijui ni mambo gani yanaweza fanya unatembea kama umepindika. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mambo gani ambayo yamesimama katika ndani ya maisha yako, yamefanya mambo yako si mazuri, hauna amani kwa sababu ya homa. Mama huyu ametembea katika njia akiwa ameinama, hawezi kutembea akiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ehe, kwa sababu ya homa.
Wala hamna uzima katika mwili wangu.
Hauna uzima katika ndani ya mwili wangu, hauna uzima katika ndani ya nyumba yangu, hauna uzima kwa ajili ya watoto, hauna uzima kwa ajili ya watoto wangu. Siku ya leo unapata uzima.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Sijui ni mambo gani yanaweza fanya, iwende ni ukosefu wa kifedha, ukosefu wa kazi, unafanya unatembea kama umepindika.
Nimedhoofika na kuchubuka sana.
Nimedhoofika katika ndani ya mwili wangu, ninatembea nikiwa mnyonge kwa sababu yale ambayo yananiandama. Tuko na mambo yanakuandama. Unapokaa unaanza kujiuliza, iwenda kesho nitakula nini? Iwenda kesho nitaenda wapi kazi? Iwenda kesho nitafanya nini? Lakini unapoangalia unaona hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia, ili mtu Mungu ndiye anaweza kukusaidia tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu zote ziko mbele yako.
Haja zangu zote siko mbele zako Bwana. Bwana, haja yako ikakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, isikuwe mbele ya mwanadamu. Mama akasema, nimetembea kama nimedhoofika. Sijui si mambo gani yanaweza fanya unatembea ukiwa umedhoofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haja yako ukaweke mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda kwa haraka. Wafalme 17, Wafalme wa kwanza
17.
17:8.
8 inasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Ehe. Serepta, eh.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Ehe. Serepta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani neno la Bwana linasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linazungumzia kwa ajili ya mtumishi. Hata neno la Bwana likamkujia likamwambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mjane anaona kukufa. Siku ya leo ninaongea na wewe, tunaongea na wewe siku ya leo ya kwamba umekaa katika hiyo maisha ya mama mjane, yaani unaona maisha yako imefika mwisho, yaani unaona ni kukufa tu, unaona hauna faida. Lakini siku ya leo ninataka nikwambie uko na faida. Usijinyonge wala usione kukufa, bali Mungu ako na sababu na wewe.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huyu mwanamke mjane alikuwa amejua tu nitakufa kwa sababu sina mtu anaweza kukunisaidia, kwa sababu ya njaa, tuko na umaskini, tuko na ukosefu ambao umesimama kwa nyumba ya mmoja, ya kwamba akae katika hali kama ya ule mwanamke mjane. Ehe. Neno likaendelea linasemaje?
Hata alipofika mlangoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni.
Eh?
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Eh. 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 Eh.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Cha mkate. Yaani mtumishi wa Bwana anataka kumuunganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baraka ya Mwenyezi Mungu. Alimwambia nenda ukaniletee tu maji. Akakimbia mbio. Wakati ambao alikuwa anakimbia mbio kwenda kuleta maji, akamwambia nitengenezeni mkate nikakule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Elisha alipofika katika huo mji, alipata huyo mama anatafuta kuni, akajua ni huyu ndiyo mama Mungu anataka kumuonekania na Mungu anataka kumtendea miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akamwambia nenda ukaniletee maji nikapate kukunywa. Mama alikuwa anakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini akajua ninataka nimwambie kitu ambacho kinaweza kumuumiza roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akamwambia nitengenezeni chakula kamkate nikakule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumishi, endelea.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nikijipikia nafsi yangu na mwanangu, tukule tukafe.
Sina mkate. Ehe. Eh. Eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukakule tukakufe. Yaani tunapoangalia mbele tunaona hakuna mtu ambaye anaweza kutusaidia, hakuna mtu ambaye anaweza kusimama na sisi. Lakini mama anapoona ya kwamba hii ndiyo imepakia tu kidogo, tunapokula tutakufa. Siku ya leo ninataka nikuambie, huenda umekata tamaa ukasema unaona tu maisha yako unaona maisha yako imefika mwisho, lakini ninataka nikwambie mwisho wa hiyo maisha sasa ndio mwanzo unaanza. Mwanzo wa Yesu, mwanzo wa Mungu unataka kuanza ndani ya maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Eh. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ushughulikie Mungu kwanza, ndiposa ushughulikie au watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaposhughulikia Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Unaposimama kwa kasi ya Mungu, Mungu hawezi kukuacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni magonjwa itaondoka, kama ni shida zitaondoka,
Amen.
Amen.
kwa sababu unamshughulikia Bwana.
Amen.
Tuweze tumshughulikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wakaangalia watoto, watu wengi wakaangalia wazee wao, lakini wakamwacha Mungu wakati ambao magonjwa inaingia. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nini? Pesa yako haiwezi kukuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa na pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema ugonjwa unapoingia, niko na pesa mingi ya kupeleka mtu hospitalini ama ya Peleka hospitalini. Unapofika hospitalini, wanapopima wanakuambia hakuna magonjwa, rudi nyumbani mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini unapomshughulikia Mungu, naye Mungu atasimama akaanza kukushughulikia. Watu watakuwa wakishangaa, watasema kwani huyu mtoto alipeleka hospitali gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatoa ushuhuda aseme wangu alikuwa namna hivi, lakini alifanya nini? Alikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Endelea mtumishi wa Bwana.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga
Ehe. Eh.
halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Ehe.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
Eh.
Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana.
Kulipunguka, eh? Eh. Na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa sawa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani haukuwa na upungufu. Wakati ambao Bwana alikuwa bado hajamkaribisha Bwana, alikuwa anaona kikufa tu, lakini wakati ambao alimkaribisha Bwana, anaona baraka ikimwagika katika ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ilimwagika katika ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo mama alionekana ni mama mjane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mama mjane, watu wanakuanga na madharau ingine kwa mama wajane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa walianza kufanya nini? Kuacha hiyo madharau, wakapata kumpatia nini? Heshima.
Yes.
Mungu akupe heshima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani ona baraka iliweza kumwagika, pipa la unga likajaa, mafuta ndio ikajaa. Akaenda kuitisha vitu kwa macharani, akajaza vitu vimejaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakuwa mtu wa kuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani chakula ikajaa kwa nyumba, baraka zikajaa katika ndani ya nyumba. Kwa hivyo siku ya leo tunaangalia hizo baraka. Bwana Mungu akabali kukubariki. Bwana Mungu akabali kuachilia baraka katika ndani ya maisha yenu, akawacha kuachilia baraka katika ndani ya nyumba yako, ukabali kuona baraka ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ukikae, usikae kama mama mjane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio anasema mama mjane ni ule mwitu mwenye amekufiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe unaweza kuwa na mume na unakaa tu kama mama mjane.
Mjane.
Bwana Yesu asifiwe. Ni uko na mume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Uko na mume umekaa kama mama mjane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifananishwe kama mama mjane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha baraka ikakae katika ndani ya maisha yako.
Oh yes.
Vile Mungu alisimama na mama mjane, na wewe si mama mjane. Mungu atasimama na wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu atasimama na wewe. Wanataka kukuona wewe ni umekaa kama mama mjane, hiyo roho itaondoka. Sasa utaonekana kama mama ambao aliyobarikiwa.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mama wajane, watu wengi wanakuanga wanasimama kama ni shamba unanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni ploti unanyang'anywa. Yaani mama mjane hana haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu aliweza kumpigania. Ni Mungu atatupigania, Mungu atasimama pamoja na sisi tukasimama. Heri wamtumainiye Bwana,
Tumainio Bwana,
heri wamtumainio Bwana,
Bwana watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio
Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wamama wamtumainio Bwana,
Unajua maisha yako kama ilivyo. Tumeambiwa kwa kitabu cha Zaburi ya kwamba maisha ya mtu inaweza pindana, na wakati maisha inapindana unakaa ni kama umeugua, ya kwamba hauna amani, haunataka msaada na haupatikani, umeinama ndani ya moyo, kuna mambo yanakuchokoza ndani ya moyo, na siku ya leo unaweza pingana naye. Angalia yule mama mjane, alikuwa na ukosefu ya chakula, alikuwa anaona tu mauti, maisha yake yalikuwa yamepindana, ya kwamba haoni inaweza nyooka, ya kwamba haoni inaweza endelea, ya kwamba haoni inaweza kuwa, anaona imekunjika, anaona imekunjika, lakini alipoukaribisha moto wa Mungu, moto wa Mungu alifanya maisha yake ikanyooka, akaanza kuona kuishi. Oh, huyo ndiye Baba ambaye tunahubiriwa leo. Ongea tu na Bwana, ongea na Jehova.
Unastahili katika ndani ya maisha yangu, unastahili kwa ajili ya huduma, unastahili kwa ajili ya kanisa, unastahili kwa ajili ya huduma.
Jehova, wewe ni Mungu, wewe unastahili Jehova. Angalia mama mjane alikuwa ameona maisha imefika mwisho, alikuwa anaona maisha imejikunja, ya kwamba haiwezi nyooka, akaona mauti, lakini kupitia kwa moto wa Mungu maisha yake imebadilishwa.
Mungu wangu usiniache, Bwana usinipungukie Bwana, unitie nguvu, ninakusimama Bwana wa Bwana, nikakuone baraka, nikakuone maisha, nikakuone Mungu ukasimama nasi Bwana, ninakushukuru huduma Bwana, ninasema ni asante Bwana. Mungu amekuwa karibu nasi, ninakuja kwako ninakutukuza jina lako, ninasema ni asante, nasema ni asante, nasema ni asante
Unaweza kuona kwamba mipango yako haiwezi kuwa inafaulu, badala yake inaporomoka. Unapanga utafanya jambo fulani, lakini bado inaporomoka.
kwa ajili ya kuachilia watu wako Bwana, ninanena
Ninakuambia, karibisha neno la Mungu kati ya maisha yako.
Bwana, ninakushukuru, naendelea kuinua Bwana. Yehova, ninasema ni asante, asante Bwana wa Bwana. Natembea kama nimeinama, natembea kama ninaungua ndani ya Bwana, natembea kama ninainama, mkono wako umeinama, nimeinama katika ndani ya moyo.
Unastahili na unaweza, unastahili Bwana, ninakushukuru, ninakuinua Bwana, unastahili,
Mungu wangu unisimamishe Bwana, Mungu wangu ukanisimame nasi Bwana, ukanitetea, ukanipigania Bwana, kwa masomo ya watoto Bwana, ninakuita Bwana na Bwana,
Kuna watu wengine magonjwa imewainamisha, hawaoni kama wanaweza pona.
Bwana,
Kuna watu wengine ukosefu umewainamisha, hawaoni kama wanaweza pona. Kuna watu wengine watoto wanawasumbua, hawaoni kama wanaweza pona.
nimeinama Bwana wa Bwana, maadui wameinuka, wote wameinuka,
Lakini siku ya leo unapotaka ikaimarisha hatua zako, Mungu anaweza sababisha hatua zako zikawa na amani.
ninatembea nikiwa nashughulisha kwani wapi? Ninatazama kwako, ninaona unaachilia msaada, ninaona unaachilia uhai, naona unaachilia uzima, naona unaachilia ulinzi.
Jehova, unaweza ona huduma wako umeinama, Mungu anaweza kawainua.
Ninakushukuru.
Unaweza ona unapigika katika huduma, Mungu anaweza ikainua huduma huo.
Asante Bwana, asante Mungu wangu, ni wewe unastahili Bwana, wewe ndio unastahili Bwana, wewe ndio unastahili Yesu, wewe ndio unastahili Jehova, unastahili Mungu wangu.
Peana tu maisha yako kwa Bwana, mahali ulipopeana maisha yako kwa Bwana,
Usiniache, usinipungukie. Natembea kama nimepindika, natembea nikiwa nimeinama kwa ajili ya siku hizi Bwana, ninapoangalia Bwana, watoto inafaa wasome, inafaa waendelee na masomo, inafaa wafunguliwe, inafaa waendelee na masomo, lakini Bwana wa Bwana, roho ya umaskini, roho ya ukosefu, roho ya umaskini, roho ya ukosefu, roho ya kutosomesha, unasimama Bwana, unaanza kuniandama, unaanza kunifuata, unaanza kunifuata, unaanza kuniandama ya kuzuia nisipate kwa ajili ya watoto waendelee na masomo.
Bwana ako karibu nawe kutana njaa. Yule mama mjane anahofia mpaka chakula, mpaka anaona anapokula alikuwa anaishi kwa sababu ya chakula. Unapindika zaidi ya chakula, ukaribisha moto wa Mungu. Oh Jehova, nakutukuza, ninakuinua.
Kuanzia siku ya leo ninakuja hizo maroho, ninakamata hizo maroho, ninapiga hizo maroho, ninabomoa hizo maroho, ni katika jina la Yesu Kristo.
Majira kama haya, kutana na Bwana, kutana na Yesu, kutana na Jehova.
Baba, ukawanyoshe mkono wako, Baba, ukawatetee, Baba, ukawalinde.
Baba, nasema ni asante. Asante Bwana, asante Jehova, asante Yesu, asante Yehova, asante Mungu wangu, hautawahi niacha, hautawahi nipungukia, hautawahi nitupa mbali.
Kuna watu mioyo yao imepindana kwa sababu ya majaribu wanayoona, kwa sababu ya shida wanayopita ndani, hauwezi ukasonga mbele.
Oh Bwana wa Bwana, ulisimama nasi Bwana, ulisimama nasi Bwana.
Angalia mama mjane aliweza kukutana na moto wa Mungu, aliyefanya maisha yake yakabadilika.
Wewe ndio msaada wangu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio msaada wangu, unaachilia msaada wangu Bwana majeshi, unaona Baba mmoja Bwana anaweza kusimama kwa ajili ya kulinda mtumishi wako, na wewe ni Mungu
Kinachohitajika kwako ni kuweka imani kwa ajili ya neno la Mungu.
Hakuna mtu anaweza yanyoosha kwa sababu ya ukosefu, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya changamoto za dunia hii.
Asante Bwana. Ndio. Yes.
Kuna Bwana Yesu, ukimkaribisha kwa maisha yako, anaenda kunyoosha maisha yaliyopindika.
Yes.
Tunataka tuombe. Amini Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaamini jina lako Yehova, ya kwamba kila mmoja anayesikia habari hii akiwa mgonjwa, Yehova, tunanena ukombozi, tunanena uzima, tunanena uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Jehova. Ndio Yesu. Yehova. Ndio Yesu. Yes. Ndio. Jina la Yesu Kristo.
Kila roho inayoandama watu wako kuinamisha maisha yao siku ya leo, tunakemea kila aina ya maroho.
Yes. Tunaivunja. Tunaikemea. Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Yesu ondoa, Yesu vunja, Yesu ondoa, Yesu vunja katika jina la Yesu Kristo.
Toa. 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 Funga. Jina la Yesu Kristo.
Baba, ninanena uzima kati ya kila mmoja, ninanena ukombozi kwa kila mmoja, ninanena kuinuliwa, ninanena kupokea muujiza ya uzima juu ya maisha yake.
Yes. Ndiyo Yehova. Ndiyo Yesu. Yes. Yes. Yes.
Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu. Naombea kila watoto, naombea kila vijana, ninaombea kila mama, naombea kila mzee, naombea kila mtoto.
Kweli. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu lete ukombozi, Yesu lete ukombozi, Yesu lete uzima.
Leta. Oh, leta. Leta.
Kila maroho ya mauaji, ya kuona ugonjwa, ya kuona uponyaji, Yehova, Yesu ng'oa, Yesu ng'oa kila maroho ya mauaji, kila maroho ya kuogopa, Yesu ng'oa, Yesu ondoa, Yesu ondoa.
Katika jina la Yesu. Tunaing'oa. Tunavuja vuja. Tunaharibu. Yes. Ng'oa. Ng'oa. Yes. Tunaing'oa. Katika jina la Yesu. Ng'oa. Ondoa. Ng'oa.
Baba, fungua nchi hii kwa ajili ya uzima, fungua mioyo ya watu wako kwa ajili ya uzima.
Fungua Yesu. Fungua. Fungua Yesu. Yes.
Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya mnenaji, ukambarikie Yesu.
Asante. Asante. Yesu Bwana.
Asante kwa wale wamesikia, ukawabarikie, ufungue njia zao, fungue mipaka yao, ni katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Fungua. Fungua. Amen.
Asante Bwana kwa sababu umetenda, hadi katika jina la Yesu ni Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante.
Amen.
Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Asante. Asante.
Mungu akubariki uweze kumwamini Yesu, yuko upande wako. Amen.
Amen.